Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo ya misa ya Alhamisi juma la 4 la mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya misa ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 13 mpaka ya 25. Somo la Injili linatoka mwinjili Yohane sura ya 13 aya ya 16 mpaka ya 20. Tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, lakini mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa. Aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia, kabla hayajawatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo ya misa ya Alhamisi ya leo, juma la 4 la Pasaka la mwaka A wa Kanisa. Ndugu zangu wapendwa, katika Injili tumesikia mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Kwa hiyo ikiwa bwana anakuwa mtumwa, hilo linamweka wapi mtumwa huyo? Kwa kiwango sawa na bwana? Kwa kuwa mja Mungu wetu hakutushusha chini, alituinua. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa ni kutuinua sisi wanadamu. Aliheshimu sadaka na huduma. Ndugu zangu, tunapaswa kukumbuka kwamba Warumi hawakuwa na matumizi ya unyenyekevu, na Wagiriki na wao walidharau kazi ya mikono. Bwana wetu Yesu Kristo aliunganisha haya mawili alipowaosha miguu wanafunzi wake. Alijinyenyekeza. Wana wa ulimwengu huu watakuuliza swali hili: ni watu wangapi wanaokufanyia kazi? Ni watu wangapi? Lakini Bwana wetu Yesu Kristo atakuuliza, unafanya kazi kwa watu wangapi? Ni ukweli ulioje kwamba tunahitaji viongozi watakaotumikia, viongozi watakaotumikia, viongozi wanyenyekevu, viongozi wanaotambua thamani ya wanadamu wenzao, viongozi wenye hofu ya Mungu. Ndicho Injili hii inachotuhasa, kujishusha, kuwa wanyenyekevu. Ndugu zangu, tunahitaji watumishi watakaoongoza, sio kuwa watumwa. Mwandishi mmoja jina lake GK Chesterton, yeye alisema kwamba mtu mkuu kweli ni yule aliyewafanya wengine wajisikie wakuu. Na Yesu alifanya hivyo pamoja na wanafunzi wake kwa kuwafundisha kutumikia. Ndugu zangu wapendwa, tunao mwaliko leo wa kujifunza kutumikia, kuwatumikia wengine na sio kuwa mabosi. Hata hivyo, haitoshi tu kujua ukweli huu, lazima tuiweke kwa vitendo. Waraka wa Mtume Yakobo sura ya kwanza aya 22 mpaka 24 ya 20 mpaka aya ya 27 inaweka wazi kwamba baraka huja katika kutenda neno, si kusikia. Ndugu zangu wapendwa, mtu atafanikiwa kiroho katika kutenda kwake, hata kujifunza sehemu hii katika Injili ya Yohana Kunaweza kutuchochea kihisia, moyo na kutuelimisha kiakili, lakini haiwezi kutubariki kiroho mpaka tufanye kile ambacho Yesu alituambia tufanye. Ndugu zangu wapendwa, hii ndiyo njia pekee ya kupata furaha ya kudumu. Tunapaswa kuweka neno la Mungu katika mlolongo ulio sahihi katika maisha yetu ya kila siku. Unyenyekevu, utakatifu, furaha. Tujinyenyekeze kwa Baba, tuweke maisha yetu safi na tuwatumikie wengine. Hii ndiyo formula ya Mungu ya furaha ya kweli ya kiroho. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi wenu mpendwa Padre Wilbert Matembo wa shirika la Mtakatifu Agustino Vikarieti ya Tanzania. Nafanya utume ni paroko wa parokia Bikira Maria wa Fatima Songe, Jimbo Katoliki la Musoma. Tumsifu Yesu Kristo.